Asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba we are in the last moment, and before then nataka nisome kifungo fupi, baadaye tutapata kuweka mwili hapa juu, alafu baadaye we'll be able to lower the body. The book of 1 Thessalonians chapter number 4 verse number 14 to 17. Kwa sababu ndugu alikuwa Mkristo, tunaamini ya kwamba siku ya ufufuo ikifika tutafurahi pamoja naye. The word of God say, "For if you believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who have fallen asleep in Jesus. For this we say to you by the word of the Lord, that we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet in the air, and thus we shall be with the Lord." Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kama tunaamini ya kwamba Mungu mwenyewe Kristo alifufuka, basi tunajua ya kwamba sisi ambao bado tuko hai, kama Kristo atarudi tukiwa hai, lazima tutabadilishwa, lakini hatutakuwa wa kwanza, bali wale ambao wamekufa watafufuliwa kwanza, tupate kuungana pamoja nao. Naomba wanakwaya wakiendelea kuimba, tuweke mwili hapa juu ili tuanze kuiteremusha tukiimba hiyo wimbo, alafu tupate kuendelea. Wale ambao wanabeba sanduku tuweke juu, alafu tuteremushe. Waimbaji. Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Tuteremushe mwili. Ha?
Bibi yake.
Oh, okay. Sawa.
Mwite.
Oh, ndio huyo.
Bibi yake afungulie.
Sawa. Tangaza na hii, tangaza na hii. Hiyo unajua ni desturi wa hapa.
Utahitaji. Kuja, kuja tu, kuja.
Sawa sawa na wewe, moja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Gose safarini unichukue, ngoni mwa mbinguni niingie na wewe, niongoze safarini unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, jana wewe, pamoja na wewe, yangu tatembea na wewe.
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, ka safari yangu tatembea na wewe. Sehemu yangu, ki yangu wewe, ka safari yangu tatembea na wewe. Na wewe, pamoja na wewe, ka safari yangu tatembea na wewe. Asante sana kwa sababu ya muda. Nataka niseme ya kwamba some of us have shared through these passing years a wonderful companionship and fellowship with our faithful brother. We cherish the many blessed and allowed memories that come to us in such a moment. His faithfulness, friendship, concreted life will continue their radiance and testimony in our lives. In the name of Jesus Christ, whom he loved and served, we are going to commit his body to rest, knowing that his spirit is with the Lord in his heavenly house. In so doing, we rest our hearts in fresh confidence upon this, the sure and certain hope of the resurrection of life through Jesus Christ, who will transform our lowly body, that it may be conformed to his glorious body, according to the working by which he is able even to subdue all things to himself. Shall we pray? Mighty and everlasting Father, again, we are humble before you again. We thank you, my Lord, for our brother, that Lord, my Redeemer, we shared a lot of moments together with him. The family is here, the friends are here, the colleagues are here, the relatives are here. And Lord, my Father, my God, as your word is say, that from the soil we came and the soil will go back. Lord, my Father, commit his body today. How we pray that the memories that we shared in the past will always remain like a radiance even to our lives. We thank you for the mother. We thank you for the wife. We thank you for the family. We thank you for the colleagues. Lord, as we get to the time of committal, how we pray, Jehovah Shaddai, that this words, Redeemer, will remind us of the wonderful time that your son Ng'eno had together with us. His passion, his love, and Lord, my Father, the work that he did. And so I say that the work that we do will follow us. May his work follow him in the name of the Father, the Son, and that of the Holy Spirit. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni wakati mzuri ambao tutapenda watumishi wapewe mchanga pamoja na familia. Tutaweka pamoja baada ya mimi kuomba. So familia, the colleagues pia ambao walikuwa nao kwa parliament, because this is the last kwaheri ambao tunapeana leo kwa ndugu wetu. Kwa hivyo you can take the soil, unaweza chukua mchanga ili ya kwamba wakati ambao baada ya kuomba tutapata kurusha pamoja, alafu tutaomba tumalize, tuachie hawa wafanyikazi waendelee kufanya kazi. Waimbaji, tuendelee. Whoever is willing to take the soil, it's your time. Whether you are a colleague, whether you are a friend, whether you are a relative, and then you wait for me to give you the instruction. So, saidia wapate. You have not given the president? You have not given the president? Yeah. Huh? Yeah. Yeah, right, yeah. Okay. Sawa, sawa. Oh. Asante sana, asante. Asante waimbaji, thank you very much. Let us pray. Mighty and everlasting Father, we thank you for this solemn moment. Today, Lord, my Father, the word as according to Genesis chapter 3, after man had fallen away, you say that from soil we came, and from soil we shall go. And Lord, today, my Father, as we commit our brother, and Lord, my Father, we commit the soil, how we pray, Jehovah God, that Redeemer, it will be a way of releasing him To come to you peacefully. The family are releasing him, the clergy are releasing him, the companion and friends are releasing him. And that is why, Lord, we thank you as you take over in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Now let's commit our soil in the name of the Father, the Son, and that of the Holy Spirit. Amen. Okay. Thank you, thank you. Wacha nichukue nafasi hii kabla tujaomba kupatia rais wetu Mheshimiwa Daktari Ruto ili apate kuweka mchanga yake kwa sababu ya ndugu ama mfanyikazi ambaye alimpenda sana. Asante, asante, asante. Asanteni sana gavana, asante, asante. Tupatiane makofi kwa sababu ya viongozi wetu ambao walifanya pamoja na ndugu wetu. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni kwa upendo, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Asante. Na okay, bado naona wengine wanakuja. You still have time. Waimbaji kidogo. Asante Bwana Mandago. Kama kuna wengine bado tuendelee. Before we do the last prayer. Okay, dada, Governor Susan anataka mchanga hapa. Waziri wanataka mchanga hapa, tuwapatie mchanga. There is the last respect that we are giving, please. Help waheshimiwa wapate mchanga. Kama kuna bado ongeza mchanga kwa sababu kuna waheshimiwa bado wanataka kuweka mchanga. Na tunaomba ya kwamba wale wameweka mchanga warudi nyuma kidogo kwa sababu mahali hapa mkitusukuma tutaingia ndani. Asante, asante. Asante, asante, asante. Wale walete, walete. Aha. Asanteni sana waziri. Nafikiria sasa karibu tunafunga hiyo chapter. Tunafunga hiyo chapter sasa. Tunafunga hiyo chapter. Mchunge, mchunge hii mbao. Mchunge sana, mchunge sana. Asanteni sana. Mwenye mchanga sasa rudi. Mwenye mchanga rudi, rudi, rudi kando sasa. Imepita, wakati imepita sasa. Asanteni, tunashukuru. Wacha na tuamini waimbaji. Tuamini na tuombe maombi ya mwisho kwa ajili ya familia na kwa ajili sisi wote.